King Isa Simba. Askari wote wa nchi wananitambua, hakuna hata mmoja anaweza kupita kwenye njia zangu. Alafu familia yako mimi naitambua.
Hebu leo naomba uniambie, kwani hiyo ni kazi gani ambayo sisi hatuitambui? Ni kazi gani inahusiana na nini wewe inayokufanya kila siku kila kukicha unapelekwa polisi na kutoka? Ni kazi gani hiyo? Hebu naomba uniambie leo.
Na mimi na maisha yangu, kwa tusipangiane, usiingie kwenye wei zangu.
Ila sasa kinachonishangaza, nilivyotoka mimi tu alivyoniona akagainisha.
We huyo mtu labda alikupenda.
We koma.
Wanawezaje kumwachia na bado uchunguzi unafanyika na hatujajua huko nyuma yuko na nani?
Yes, nakuelewa. Lakini ni mkuu mwenyewe ametoa amri kijana achiwe huru. Unadhani ungekuwa wewe ungefanyaje?
Mume wangu, ina maana unisikia au?
Ina maana unioni kama niko busy?
Lakini nahitaji muda wako wa kuzungumza na wewe.
Wewe unaona mtu yuko busy na unajua kabisa niko kwenye mambo yangu ya kikazi hapa, unaanza kunisumbua sumbua. Hauwezi ukamwacha mtu amalize jambo lake afu ndo tuzungumze hilo jambo lako.
Mume wangu, lakini wewe kila siku ukifika hapa uko busy na kazi. Unasahau kuwa nami nahitaji muda wako pia. Nisikilize dadi. Inahitajika tupate muda tulizungumzia hili swala liishe.
Sawa, najua. Lakini hii kazi ninayoifanya ni ya umuhimu sana kwenye maisha yetu kuliko hilo jambo lako.
Unasemaje?
Wewe umesikiaje? Labda nikwambie kitu mke wangu. Katika kipindi ambacho natakiwa ukae kwa kutulia, tuli tuli, ni hiki kipindi. Kwa sababu nina kazi ambayo bado ni mbichi kabisa. Na hii mission nilipewa na sijaimaliza, na sasa ndo kwanza inaanza.
Oh. Okay. Sasa kama bado muda hujapata wa kuzungumza mimi na wewe ili swala tukaliweka sawa, naomba unipe taraka yangu.
Unasemaje?
Nahisi umenisikia na umenielewa pia.
Halo? Wanted Killer.
Hii pesa ni ya kwako.
Sawa.
Hii umpatie mkuu. Kuna kazi nataka nikupatie.
Mimi nakusikiliza wewe tu mkuu.
Unajua wewe ni askari, ni ngumu watu kukushtukia.
Kuna nini huko boss?
Huu ni mzigo una pesa nyingi sana. Inatakiwa mzigo afikie vijana kabla ya saa 10:30.
Sawa boss, hakuna shida.
Steli, umenivutia hapa wa imebidi nizingatie.
We koma wewe. Nishakwambiaje? Sitaki uone unaniongelesha lugha zako za kipuuzi hizo. Mama amenipigia simu. Ameniambia ulikuwa umekamatwa tena na umetoka hivi karibuni. Hivi King, hauwezi ukaachana na hizo tabia zako za kipuuzi huko mtaani? Yaani ukamweka huru huyo mama watu akaacha kulalamika kila siku kuhusiana na wewe.
Sikiliza sister, hilo la bi mkubwa kwanza weka kando, tamalizana naye. Alafu sikiliza, hii job ndio inaniweka mjini, sijui unanipata, ndio inanilishi, inanivisha, angalia muuni inavyowaka. Inanipa bungo kali kama ile, alafu unasema nini?
We King, hebu leo naomba uniambie, kwani hiyo ni kazi gani ambayo sisi hatuitambui? Ni kazi gani inahusiana na nini wewe inayokufanya kila siku kila kukicha unapelekwa polisi na kutoka? Ni kazi gani hiyo? Hebu naomba uniambie leo.
Bi mkubwa nitamalizana nawe iko maskani. Alafu kuhusu wewe tusifuatiliane kabisa. Una life lako na mimi na life langu, kama hivi life lako hivi mwanetu, na mimi na maisha yangu, kwa tusipangiane. Usiingie kwenye wei zangu. Sijui unanipata?
We King. King.
Afande Kaboba, vipi yule mtuhumiwa mliyemkamata juzi, mbona ameachiwa na bado tunafanya uchunguzi?
Ni kweli kijana tulimkamata, lakini mkuu aliamuru aachiwe huru.
Unamaanisha Inspector Park?
Hapana, mkuu wa kitengo mwenyewe.
Wanawezaje kumwachia na bado uchunguzi unafanyika na hatujajua huko nyuma yuko na nani?
Yes, nakuelewa, lakini ni mkuu mwenyewe ametoa amri kijana aachiwe huru. Unadhani ungekuwa wewe ungefanyaje? Hata hivyo, na imani mkuu kuna namna ambayo ameandaa mtego wa kujua ni nani yupo nyuma yake.
Vipi na hilo begi kuna nini humo?
Eh?
Hilo begi kuna nini?
Ah, hamna kitu humo. Hamna kitu.
Naweza nikakusaidia kubeba, maana tunakoelekea sio kuzuri.
Ah, hapana hapana hapana. Hili nitalibeba mwenyewe.
Sawa. Tuelekee basi.
Ah, Afande Jose. Una mkumbuka jamaa ambaye alikuwa akiua anaacha karatasi limeandikwa WANTED KILLER? Unajua kuwa amerudi?
Nini?
Amerudi.
Yule lecture jamani. Ndio kutukalisha muda wote huo. Haya ni malecture ya kifua. Amenikera.
Wewe sema tu umjui lengo lake. Hapo alikuwa anafanya yote ili tumsubiri.
Yaani we hivi watu tumetoka tumefika mapema. Tena anatung'ang'aniza kabisa mfike mapema saa 1 kamili. Mtu anakuja saa 3. Serious.
Na hivi alivyotuchelewesha kuondoka, lengo lake unajua ilikuwa nini? Sio alikuwa anakusubiri wewe.
Ah, wewe.
Alikuwa anakuchelewesha ili muondoke wote.
Wewe hamna bana. Wewe kwanza ile lecture mimi ipo siku yake, wewe subiri. Tambulia uvivu.
Siku yake.
Haya. Vipi?
Doli. Yaani kuna vitu vinanichanganya sana. Majuzi nimeota ndoto. Hiyo ndoto ilikuwa mbaya sana.
Ndoto gani?
Niliota nakimbizwa na mtu, alafu huyo mtu alivyonikaribia akachukua bastola akanishuti. Yaani niliogopa jamani.
We, hizo ndoto bwana.
Hivyo unajua yule mtu niliona naye live uso kwa uso doli.
Wewe kivipi?
Kuna siku alikuja kuvamia nyumbani kwetu. Wakaanza kupigana na kakaangu. Alitoa bastola akataka kumshuti. Ila sasa kinachonishangaza, nilivyotoka mimi tu alivyoniona akagainisha.
We, huyo mtu labda alikupenda.
We koma. Alafu sasa cha kushangaza zaidi, unaona kwa mfano hata akija hivi kuvamia, kuna karatasi anaacha imeandikwa wanted kill.
Wewe unasema?
Yaani sielewi.
Kwa hiyo kazi ndio zilivyo. Kwa hiyo lazima tukaze.
Eh. Hamna ujanja.
Ukiachana na hivyo, Afande Joseph, ninasikia kiu sana.
Na
Sijui unaweza kupata maji hapo.
hata mimi nahisi kiu kweli.
Sawa, fanya hivi. Nina hela ya change.
Naitwa Dorcas. Sisi mwenzangu unaitwa nani?
Oh. Naitwa Raji. Wewe ni rafiki yake na Mina?
Ndiyo, mimi rafiki yake Mina.
Ah. Nimefurahi kukufahamu. Mina, vipi, mbona kama uko sawa?
Niko sawa.
Anyway, vipi naweza nikaungana na nyinyi katika masomo yenu?
Hapana.
Kwa nini?
Kwani hauwezi kwenda kutafuta watu wengine ukasoma nao? Lazima usome na sisi?
Mina, mwache bwana aje akae. Karibu. Karibu. Rafiki yangu utamzoea tu, wala hana shida.
Bila shaka wewe ndio Inspector Park. Nasikia wewe ndio unafuatilia biashara yangu. Kaa mbali na biashara yangu. Mimi ndo King Isa Simba. Askari wote wa nchi wananitambua. Hakuna hata mmoja anaweza kupita kwenye njia zangu. Alafu familia yako mimi naitambua. Kuwa makini sana.